Tunatangaza vita. Sema tunatangaza vita.
Tunatangaza vita.
Lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
Ehe.
Anza, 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 anza.
Tuanze, tuanze, tuanze namna hiyo. Twende. Sikia hiyo.
Kila aliyeokoka ametangaza vita. Kila aliyeokoka ametangaza vita. Wokovu ni vita, wengi hawapendi.
Wacha we.
Wokovu ni vita, wengi hawapendi.
Aha. Aha. Hiyo ndio paso paso malipaso.
Dhidi ya shetani ni vita hiyo.
Akikunja, akirusha, akizunguka. Akikunja, akirusha, akizunguka. Hey! Lakini shetani akiona cha moto lazima apigwe.
Grace. Piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Waliotekwa wote lazima waokolewe kwa jina la Yesu.
Shetani anawaburuza watu, amewavalisha kongwa, anawatesa sana. Huyo shetani watu, huyo shetani huyo.
Shangilia, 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 shangilia.
Shetani anawapeleka peleka watu kama gari bovu, wanaenda kaibe kwenye uzinzi, kwenye ulevi na masengenyo, wanaenda kaibe kwenye ulevi, kwenye uzinzi na masengenyo. Ndugu yangu, nikwambie siri, siri ya kuacha pombe, uzinzi na ukahaba. Kuna watu wenyewe wakisikiaga kuokoka wanajisikia kuchanganyikiwa, maana injili inapenya mpaka chini ya uvungu wa kitanda.
Hao kabisa. Neno naungua po wanapondwa nao, lazima waunguzwe. Ehe, tunapona na kuharibu tunguli zao. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso inasema ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka ya wakuu wa giza na wakuu wa anga, kupambana nao katika ulimwengu wa roho. Kazana maombi mpendwa, omba kwa ajili yao wanaopotea wote. Watu wako vizuri kwa Bwana, lakini wengine wanatenguka, wanaenda pembeni. Ni kwamba shetani anaingia kulingana na wao jinsi walivyo, ndio maana hawatambui. Kwenye neno gumu sana, lakini wokovu unafukuza majini, mapepo, maluani yote yanakimbia.
Wapi shangwe na vigelegele havijasikika huko?
Utasikia walokole hawafai.
Utasikia walokole hawafai.
Ni kweli hatufai.
Ni kweli hatufai. Acha uchawi wako, ukiendelea tutakuponda.
Acha uchawi wako, ukiendelea tutakuponda po.
Jamani, makofi mengi na vigelegele. Kwanza niombe kusikia kitu kimoja, naomba kusikia kelele nyingi katika viwanja hivi. Watu wa Mungu piga kelele. Watu wa Mungu piga kelele.